Katika habari za soka za kimataifa, maelfu ya mashabiki kwenye mji wa Chapecoense ulio kusini mwa Brazil wameendelea kuomboleza msiba mkubwa wa wachezaji wao wa timu yao ya Chapecoense waliokufa kwenye ajali ya ndege wakati wakienda kucheza mchezo wa fainali ya michuano ya Sudamericana huko nchini Colombia. Mashabiki wa timu hiyo wakiwa wamevalia mavazi yenye rangi ya kijani na nyeupe ambazo ni rangi za jezi za timu hiyo, walitembea kwa miguu toka katikati ya mji huo wa Chapecoense hadi kwenye uwanja unaotumiwa na timu hiyo unaoitwa Chapecoense Arena Condá, ambapo walifanya sala ya kuwaombea wachezaji wao waliofariki dunia pamoja na kuimba nyimbo na kutaja majina ya wachezaji wao waliofariki, na misa nyingine zilifanyika kwenye makanisa mbalimbali kwenye mji huo. Ndege hiyo ilidondoka ghafla kwenye mji wa Medellin dakika chache kabla ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa mji huo ambao ndio wangecheza mchezo wao wa fainali dhidi ya Atletico Nacional ambayo imeamua kuipa taji hilo timu hiyo ya Brazil. Hadi sasa bado haijajulikana nini chanzo cha ajali hiyo, lakini kuna taarifa zinasema kuwa kuna uwezekano kulikuwa na hitilafu ya umeme ndani ya ndege hiyo, huku taarifa zingine zikisema inawezekana ndege hiyo iliishiwa na mafuta ikiwa angani, ndio maana ilianguka ghafla. Mmoja wa manusura wa ajali hiyo, Shimena Suarez, ambaye alikuwa mfanyakazi wa ndege hiyo, anasema umeme ulizima ghafla wakiwa ndani, na baada ya hapo hakumbuki nini kilitokea na kujikuta yupo hospitalini. Katika hatua nyingine, timu tatu kubwa za nchini Brazil za Flamengo, Palmeiras na San Paulo zimesema zitajitolea kuikopesha bure timu hiyo wachezaji wake ili kuweza kuandaa upya kikosi chake, na wameomba bodi ya ligi ya Brazil kutoishusha daraja timu hiyo kwa misimu mitatu. Na chama cha soka cha England FA kimemthibitisha rasmi Gareth Southgate kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya England The Three Lions na kumpa kandarasi ya miaka 4 kuchukua mikoba Sam Allardyce aliyejiuzuru. Southgate mwenye umri wa miaka 46 amesaini kandarasi ya miaka 4 ya kuifundisha timu hiyo ya taifa ya England. Hadi hapo nimefikia tamati ya habari za michezo hapa TBC1. Kwako Ana.
Asante sana.